Kasi Media. Wow.
Mchezaji Feisal Fei Toto bana ameweza kuendelea kusema kuwekea msimamo au kuwekea mkazo kwa yale ambayo aliweza kuyafanya, maamuzi aliweza kuyachukua, maamuzi ambayo watu wengi wameweza kumpinga na kuna wengine wameweza kusema upo sahihi, kwa sababu huwezi kumchukulia mchezaji ambaye anafanya vizuri ndani ya kiwanja au katikati ya uwanja pale anakupa matokeo, lakini inatokea wakati hata hela yake au mshahara wake anaochukua ni mdogo compared na wengine. Unaweza kukuta mchezaji mwingine ambaye yupo nje au benchi anaweza kuchukua mshahara mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo kile kimeweza kuwa kwa wengine kimeweza kuwa kama funzo, na kwa wengine imeweza kuwa kama ni pigo kwamba kinawaumiza, na maamuzi aliyoweza kuyafanya sio maamuzi sahihi. Bana Fei Toto aliweza kuposti picha mwaka jana, tuseme kabla ya mwaka kumalizika. Aliweza kuposti picha kwanza akionekana yuko uwanja wa ndege, yuko ndani ya ndege, kwamba alikuwa na safari ya kusafiri tu. Haikuweza kufahamika kwamba alikuwa anasafiri kuelekea wapi, ni nchi za wenzetu Ulaya au ilikuwa ni ndani. Na baadhi ya watu pale chini waliweza kucomment comment tofauti tofauti. Wengine wakasema bana unasafiri mkoa kwa mkoa, wengine wakasema una lolote unatutisha, wengine wakasema unaenda kula sikukuu. Mambo yalikuwa mengi, watu wakaona basi isiwe shida sana au mambo yasiwe mengi. Tarehe ya 31 akaamua kuposti tena kitu kingine Fei Toto, akaweka posti moja ambayo iliweza kuleta pia tuseme labda ikaanza kutafsiri ile kwamba ni kweli bana Feisal labda ni kweli Yanga hawezi tena kurudi au Yanga ameweza kuachana nayo baada ya kuonekana akiwa yuko gym kama video inaweza kujionyesha hapo akiwa anafanya mazoezi ya kukimbia. Means kama kuna vipimo anavyoweza kuvichukua. Tunavyojua kwa wachezaji wetu wengi wa kibongo au hata wachezaji wa mbele, mtu akishakuwa anafanya mazoezi au kama anahama timu lazima atafanya kidogo uchunguzi au atafanya check up ya mwili ili aweze yani au makocha waweze kuridhika na afya yake ili aweze kuwa akitumikia timu ambayo husika atakuwa ameenda kuichezea. Lakini pale chini kuna comment ambazo zimekuwa tofauti tofauti, wengine wakimpongeza, wengine wakimkashifu, wengine akisema hafai bana. Comment ya kwanza pale anasema kila laheri, ambaye ni Abdul ameweza kuandika. Na comment ya pili kwa mchezaji Ngulwi ambaye tunaweza kumjua hapa anayefanya vizuri katika klabu ya Simba, beki namba 3 anayecheza vizuri sana Mohamed Shabalala Hussein, akaanza ku comment pale akaambia mpunga wa kwanza mpe ndege, akaweka na vimoja vya kucheka. Kwa chini kabisa Feisal akaja akamjibu naye vile vile, mpunga wa kwanza mpe ndege baba, akaweka na vimoja vya kucheka. Na mwingine akaja kuwa Tibazon Kiza akaandika kaka yake, akaweka na vimoja vya fire. Means kwamba akidhihirisha kwamba wamefurahishwa na kitu ambacho amecheza kukifanya au kwa majibu ambayo anaweza kuwapa majibu positive kwamba watu waliamini kutoka Yanga hataweza kufanikiwa, lakini akaamua kuwadhihirishia watu kwamba anaweza kufanikiwa. Na kuna video nyingine tena kama inaweza kujionyesha hapo akiwa anafanya mazoezi ya mpira, akiuchezea mpira na akichukuliwa baadhi ya movement za kamera zikiweza kupita zikimchukua. Means kwamba ni majaribio fulani anaweza kufanya, na kwa jinsi inavyoonekana ni katika nchi za Kiarabu, sio nchi za hapa Afrika. Ni nchi za Afrika, lakini hazijulikani nchi gani ya Kiarabu ambayo yupo ameenda kuitumikia. Kwa hiyo tuendelee kupata updates nyingine kutoka kwa mchezaji huyo Feisal. Usikate tamaa, endelea kuamini, labda anaweza kama amerudi Yanga au labda ni anawapima tu kidogo kuwapa labda uzito kidogo katika mkazo wake ambacho anachotaka kuongezewa ili kiweze kuongezeka. So usisahau kusubscribe na kulike, tuonyesha comment yako, tutapita nayo kibabe kabisa.